Mwili wa mtu mmoja umekutwa unaelea juu ya maji katika Mto Ruaha kandokando ya barabara ya Iringa kuelekea Mbeya, ambapo hajajulikana ni nani na sababu hasa ya kifochake. Diwani wa kata ya Ruaha Tandes Sanga anasema wananchi wanapaswa kuchukua tahadhari kutokana na matukio hayo kutokea hasa katika kipindi cha mvua.
Ni kweli katika kata yetu limetokea tukio la kukuta mwananchi mmoja amefariki akiwa kwenye mto Ruaha ambao upo kwenye kata yetu, na tuvishukuru vyombo vya usalama vimekuja kwa ajili ya kuweza kuchukua na hatimaye tumeweza kumchukua mwili umeenda kwenye vyombo vya usalama kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Lakini na sisi kama kata tunaendelea kupeleleza watu kwa wale ambao wanamfahamu waweze kutoa ushirikiano na hatimaye tuweze kulirahisishia jeshi la polisi katika kufanya kazi yake. Lakini niwaombe wananchi tuendelee kutoa ushirikiano kama tulivyotoa katika tukio hili, lakini pia tuendelee kuchukua tahadhari ya haya matukio yasiweze kutokea tena, kwa sababu kwenye eneo letu hili hasa misimu hii ya mvua mara nyingi sana huwa yanatokea matukio kama haya.
Yaani tukio nilipolipata hapa ni kwamba kuna watu wa bajaji wanasema ndio waliona hii maiti. Baada ya kuona hiyo maiti na watu wanaendelea kupita na nini, basi watu wakaendelea kushangaa. Kwa hiyo na mimi ni mmoja ya watu wanaoshangaa.
Mwili huo umeonekana Jumamosi asubuhi na madereva wa bajaji, na jeshi la polisi limefika eneo hilo na kuchukua mwili huo na kuupeleka hospitalini. Joseph Mpangala, Azam News, Iringa.